Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Coach. Na leo nina topic nzuri. Topic ya leo nataka tuangalie kwamba ni hatua gani usifate umrudishe ex wako. Unajua mpenzi uliyekuwa unaye akishaondoka huwa kuna hamasa ya kuhitaji uwe naye. Ni kweli unampenda. Sasa usipojua mbinu na kanuni utashangaa utampoteza kabisa. Watu wengi wapenzi waliowapenda wanapokimbia, utashangaa utamlilia, utambembeleza, utapiga simu. Hiyo ni kanuni ambayo imetumika vijijini na kila mahali. Watu wengi kijijini, mpenzi wanapoachana, unashangaa wanawatuma ndugu waende ili waombe msamaha, hata mjini. Sasa maisha ya vile ni hatari kubwa kuliko kawaida, ambayo itakufanya umkose, na hata akirudi sio muda mrefu tena wataachana au mtaachana. Kwa sasa ni nini ufanye? Nataka nikufundishe mbinu 5. Unapoachwa hata usihangaike, hata usisumbuke, hata usiumize kichwa kusema hivi nitamrudishaje. Ni simple tu. Kwanza, acha kuharibu nafasi yako ya kumrudisha ex wako kwa kumlilia, kumbembeleza, kumnyenyekea, kumpigia simu, kumwambia oh jamani unaniacha mimi nakufa. Hapana, iache tu, ameondoka, piga kimya kwanza. Cha pili, fanya kitu hichi kimoja. Acha kuwasiliana na ex wako, acha kuwasiliana naye. Hii ina maana gani? Anaposema amekuacha, ukaacha kumbembeleza, kumlilia, kumnyenyekea, hapo hapo sitisha mawasiliano. Unapositisha mawasiliano unatoa taarifa gani? Kwamba wewe ni mtu ambaye na wewe una thamani yako, na wewe ni binadamu, na wewe unahitaji heshima, Na wewe una thamani yako, na wewe ni mtu. Lakini anapoondoka ukamlilia na kumshika mashati ila asiondoke, au ukamshika sketi ila asiondoke, unajichelewesha mwenyewe. Mkatie mawasiliano. Cha tatu unachotakiwa kufanya wakati hakuna mawasiliano, sasa ni wakati wako mwafaka wa kujifanya uzidi kushine, uzidi kung'ara, uzidi kuwa bora, uzidi kufanikiwa, uzidi kufanya vitu ambavyo vitamshangaza. Yaani ashangae kukuacha wewe, ina maana amekupa booster ya kufanikiwa, booster ya kustawi, booster ya kuwa nyota, booster ya kupendeza, booster ya kuwa mtu anayeng'ara. Sasa fanya vitu vitakavyokung'arisha. Cha nne unachotakiwa kufanya ni wasiliana na ex wako muda mwafaka ukishafika. Baada ya kung'ara, umeshapona maumivu, haumfikirii tena, mwezi umesha kuisha, fanya hichi. Kama amekutafuta ndio mwanze kuwasiliana taratibu, usiende kwa pupa, usiende kwa kasi, usiende kama muhitaji ambaye yani umechanganyikiwa, umedata. Hapana, tuliza moyo, tuliza munkari, wewe nenda taratibu, ukiwa na mindset kwanza kwamba hichi kitu si kitu cha kukililia, ni kitu cha kawaida, si kitu cha kutesekea, ni kitu cha kawaida. Ukienda na mawazo yale kwamba hata kikiondoka sina shida, hata kikija is okay, siwezi nikakililia, sikiwazi tena, hakiko tena moyoni mwangu. Ukitembea na mindset hiyo, nakupa uhakika kwenye kuwasiliana naye utawasiliana naye vizuri, fast atarudi. Lakini pia kwenye kuwasiliana naye, tengeneza mazingira ya kuanza kutengeneza mvuto. Kuna aina za message lazima uzijue, kuna aina za ujumbe lazima, sio kila ujumbe ukituma mambo nimekumisi, unaharibu kila kitu. Unachotakiwa tumie message. Leo nilikuwa napita sehemu fulani, nimeona nguo kama ya kwako, nikakukumbuka. Leo nilitaka kwenda sehemu fulani, nilipofika tu nikaona kitu fulani fulani, ukamtajia kitu ambacho anakumbuka cha kimahaba, nimekukumbuka. It's okay. Hiyo ina ujumbe, inajitosheleza. Usije ukamtumia message ex wako ambayo haina ujumbe kamili. Usiwe unaenda na hisia, nenda na ujumbe, taarifa gani unataka apate. Lakini pia mwisho kabisa, mnapokutana, tano, unapokutana naye usitoe hisia zako.
Ongeza mvuto wako, jenga mvuto wako, usionyeshe sasa ni kitu ambacho ulikuwa umekisubiri kwa hamu kwamba oh my God, kama Mungu amekishusha. Hapana, take simple, easy, casual, wa kawaida tu, muone wa kawaida, chati naye kawaida. Usifocus sana kwanza kwenye mapenzi, focus kwanza kutengeneza mvuto na ukaribu na kujuana na kuanza kujenga taratibu, kwa sababu mnapoachana kila mmoja alikuwa na mawazo yake, ana ukweli wake, huyu amenikosea, huyu amenikosea, huyu simtaki, hana mvuto. Sasa mnaporudi tena kuanza kudiscuss yaliyopita, unapoanza kuonesha uhitaji wa haraka, ina maana ataogopa, atakimbia, kwa sababu anahisi kama tuliharibu kule, tuesha achana, nikiwaiwai si hapa ndo tunaenda kuuana tena. Mtu unaweza umkimbize mapema. Nenda taratibu. Baada ya kufocus kwenye hizi hatua 5, nakupa uhakika utapata matokeo. Ex wako atarudi kirahisi na utaandamwa na ex wako na kamwe hatuweza kukuacha. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.